Kuria Kajiado North. Karibu mheshimiwa.
Asanti Mheshimiwa Kwenya, Your Excellency, viongozi wako hapa, all protocols observed. Watu wa Mutonyora na watu wa Nyandarua, Bwana asifiwe. Tusalimiane, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ngogoyo Onesmus, mimi ni mbunge kutoka kule Ngong, Kajiado North, mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi natoka hapo. And my first cousin ni mchungaji hapa anaitwa Kamau. Your Excellency, hawa huyo anti yangu alitoka Nyeri. Sasa sijui ulipanga aje tukuje leo, ama ni Mwenyezi Mungu alipanga. Mimi sitakuwa na mengi, tumeandamana na Deputy President na tumekuja ili tuweze kupongeza shule hii kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, mwalimu mkuu na walimu. Na Your Excellency, hata hawa watoto mimi nikiwaangalia, they are very disciplined children. Tangu tuingie hapa mimi naona tu wametulia vizuri, kumaanisha kuna kazi nzuri inafanywa. Huyu mbunge wenyu anaitwa Kwenya Thuku, tunafanya kazi na yeye, lakini saa ingine hatuelewanagi sana sababu Kwenya Thuku ni mara yake ya pili. Nikienda kila ofisi nakuta anatafuta barabara, anatafuta maji, anasema sijui mataa. Mi namuuliza hizo projects zikikuja hii constituency mimi nitapata nini? Na Your Excellency, nimesikia hapa ndani amekuambia atakuja kwa ofisi ndio umtengenezee hii shule, tugawane na yeye ndagikorwo ni akuoya indo ciothe. Ona mwaigua nĩ Kajiado mukamenya nĩ ũkabi wa ngwacĩ, koguo no tũkwaranĩria. So mimi sitakuwa na mengi, lakini nataka nimalizie kwa kusema nimesikia MCAs wamezungumza hapa na speaker amesema kweli MCAs ndio ground. Wakati tulienda uchaguzi 2022 tulichagua President William Ruto kwa kupenda, kwa hiari yetu, na Mwenyezi Mungu akatusaidia akakuwa rais. Tukimchagua, tulimchagua tukijua naibu wake ni Deputy President Rigathi Gachagua. Na huyo Deputy President hakupewa kiti kwa bahati mbaya, ilikuwa kuna watu wengi wanatafuta, lakini kama vile Daudi alichaguliwa, hivyo hivyo Rigathi akakuwa ndio Deputy President. Tuliona ako na ujuzi, ako na uwezo, ako na maarifa, na ndio mtu anaweza kuweka watu pamoja. Mtu yeyote ambaye anakiuka uchaguzi ambaye ilifanyika kukosea Deputy President heshima, anakosea wale watu walimchagua heshima. Na tunasema saa hii ni wakati ya kufanya kazi. Tengeneza mabarabara, tengeneza mambo ya ukulima. Once we do all those things, we have a country that is set to go ahead. Hawa watu wanazungumza outside kujaribu kuongelesha Rigathi. Rigathi yako tayari kwa kazi yake, na kazi yake moja ni kuunganisha watu. Na kuunganisha watu lazima uanzie mahali unatoka. Rigathi atasimamia watu wake bila kuogopa, kama vile alisema pombe ni mbaya na inaua ile mbaya, hivyo hivyo Deputy President will stand his ground. Na nikimalizia niseme hivi, Deputy President wa Kenya amechaguliwa. Vile rais alichaguliwa, pia alifanya nini? Deputy President apewe heshima yake akifanya kazi. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, ingawa huku baridi ni mingi, mimi siwezi kukaa sana. Asanteni.
Asante sana. Sasa nataka kumkaribisha Mheshimiwa Parashina kutoka kule Kajiado.